Tatizo la Simba ni kushambulia kama meza za machinga kwenye mnada.
Tatizo la Simba?
Wanashambulia kama meza za machinga kwenye mnada. Kila mtu na meza yake yuko busy. Hey, njoo huku nyanya, njoo huku anauza nguo, njoo huku. Yaani wanapokwenda eneo la mwisho kama meza za machinga kwenye mnada. Kila mtu yuko busy na meza yake. Mpanzu anapambana kivyake. Huyu si Mukwala kivyake, Ateba kivyake. Hata ile goli la mwisho linakoswa kwa sababu mtu angempasia mwenzake si anafunga tu pale.
Shinda.
Ni vurugu ambayo ilikuwepo. Sasa kucheza kama meza za machinga kwenye mnada ndiko unapo ugumu Simba eneo la mwisho. Maeneo mengine yote Simba build up creation hawana shida. Eneo la mwisho kama machinga kwenye mnada. Na kwa nini kila mtu anataka kuingia kwenye sanduku akafunge? Magoli lazima yaratibike.
Ndio.
Mkiwa mnacheza combination, huyu anakuwa na nafasi, anaitafuta nafasi, mna flow, mnakwenda. Na sio flow tu, mnakwenda fluidity. Mna create chance, mna create space.
Ndio.
Mnaenda kwenye running path, running routes, makimbio kwenye nafasi, mnazitafuta nafasi, mnakwenda kwa taratibu, kwa kufuatana, kwa kujitahidi kwamba kuwapotezea mwelekeo wa wapinzani.
Sawa sawa.
Sasa hamfanyi hivyo. Kila mtu anaenda kama machinga kwenye mnada. Ndio maana unaweza kuona nafasi tano zimetengenezwa, watu wanashindwa kufunga, utulivu unakosekana. Kwa hiyo walikuwa wanashindwa kupata utulivu kwenye nafasi sahihi. Lakini kingine wanakosa utulivu wa kufunga, space awareness. Unapata half chance, funga kama una nafasi. Goli linaweza kufungwa likionekana kubwa hata likionekana dogo, kwa sababu watu wanafanya training ya kufunga. Sasa kufunga kama wanapuliza moto, uf, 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 ukiacha unapoa. Uf, uf. Simba waache kutengeneza mashambulizi kama wanapuliza moto. Sasa vipi?
Waache hiyo.
Tengenezeni mashambulizi kwa flow, ijulikane mnakwenda kufanyaje. Mpanzu mbio nyingi, mbio nyingi, anajipa majukumu sio ya kwake. Mpanzu bwana kwenda central cycle. Wakati mwingine timu kama mmekamata flow ya game aonekane analeta madhara kule. Awe anakimbilia ndani asababishe penalty. Mibio upande wa kiwanja, mibio pembeni.
Kote kote.
Hata wewe ukipigwa kibao unakwepa, lakini mtu akikuingiza spoko ya jicho anakuumiza. Pigeni spoko za jicho. Simba wapige spoko za jicho. Deep penetration passes, mwana watu wanaweza kufanya movement hizo. Sasa wanavyocheza vile kwa ubaya mapana ya kiwanja na ukiwakaba kidogo tunaanza kuona wanavyofurukuta. Wanacheza kama wanakata roho. Ile ni tatizo, ni tatizo. No.
Ila
Yanga hawa tunawafahamu kama nesi wa sindano, anatafuta mshipa tu wa kuchoma basi. Hangaiki kutafuta kitu kingine, ni mshipa achome, shughuli iendelee, dawa ifanye kazi.
kama nesi. Na maana gani?
Tunaona namna ambavyo timu yao imekuwa aggressive sana. Tumeona timu yao ilikuwa na speed, tumeona timu yao ilikuwa na reaction, tumeona timu yao ambayo inacheza strategic kwa mkakati, kwa mbinu, kujituma, uwezo, mapambano, ni kitu chote ambacho wanakifanya Young Africans, lakini kwa usahihi. Ndio maana nikasema hawa sasa ni nesi wa sindano, anatafuta mkono achome.
Sawa sawa.
Na ukitaka kubisha, tazama ushindi wao ulivyokuwa mfululizo. Ni mechi ya 15 jana. Katika mechi 15 walitoa sare mechi moja. Jana ilikuwa mechi ya 16.
Sawa sawa.
Umeelewa vizuri? Zilizopita wanashinda mechi 15, wanatoa sare mechi moja. Na sio ushindi tu, ushindi wa kikatili. Ushindi wa kuwatafutia watu ubaya. Young Africans sasa hivi ukicheza nao ni kuwatafutia watu ubaya. Kwa sababu ukicheza na Yanga mtatafutiana makosa ya kuona mmerogana. Ukicheza na Yanga mtaona mmepeana rushwa. Ukicheza na Yanga mtaona sijui watu hawajitumi. Siku hizi sasa hivi watu wamehamia kwenye rushwa. Mwanzo walikuwa wanasema GSM, sasa hivi unahamia kwenye rushwa. Lakini safari nyingine watu watakuja kufukuzana mpaka nchi, watachanganyana mpaka passport.
Kisa Yanga.
Sio kisa Yanga, ubora wa Yanga. Sio kisa Yanga, Yanga sio kisa. Ubora wa Young Africans na namna ambavyo wanacheza.
Bora wao.
Na sio kwa bahati mbaya tunasema matukio yanaongoza. Sasa hivi idadi ya mabao yote inaongozwa na timu yao.
Yanga.
13 Mzize, 12 nani. Yaani ukichukua safu ya line, attacking lines ya Young Africans ina goli karibia 50.
Ndio.
Lakini timu zingine sio attacking lines, unachukua kama bustani kila kipande ndio unapata idadi ya mabao. Tafsiri yake ni kwamba timu yao imeimarika mno. Timu yao ipo katika mazingira mazuri ya kiushindani. Ile fluidity, wanashambulia kama kimiminika.
Sawa sawa.
Mtu aliyekunywa soda anaisikia mpaka tumboni.
Yanga hao.
Au mtu ambaye amekunywa anasema nini hizi? Maana tutataja pombe tuzitangaze bure hapa. Mtu amekunywa pombe kali, tui anaisikia mpaka kwenye maini.
Toba.
Ndivyo ambavyo Young Africans wamekuwa wakicheza. Ndio maana nikisema tunashindwa tuelezeje, isipokuwa tunapata muda wa kusifia zaidi, kwa sababu anachokifanya ni sifa. Yanga huwezi kuelezea, ila utawasifia tu, ndio kazi yetu sasa hivi.
Kwanga.
Wakicheza mechi ya Yanga tunabadilisha maneno kusifia tu, kwa sababu hafanyi vibaya. Sasa
Sawa sawa. Je, tuseme kwamba siku hizi Chama ndo kawaka sasa hivi ama vipi?
sio Chama kawaka, Chama ni mtunza bustani. We mpe maji tu akamwagie.
Ni Chama?
Mtunza bustani, mpe maji tu akamwagie. Mtunza bustani wewe ana tabu, mtafutie mpira wa maji na bomba akamwagie.
Ndo Chama wewe.
Ni mtunza bustani. Kwa hiyo wewe ukiamua kumleta saa 8 mchana atajua namna ya kumwagia. Ukimleta jioni, hiyo ni mtunza bustani. Chama ukimpa nafasi anakupa ubora wake. Na mara nyingi nilikuwa nikisema Chama Young Africans ubora wao wataupata kwa nafasi wanazompa.
Akipata muda atakuonyesha alichokuwa nacho. Mechi ya juzi kafanya makubwa, jana kaingia kafanya makubwa. Sasa huyu ni mtunza bustani.
Chama.
Wewe mpe bomba, maji, ambie zana hizo kafanya kazi. Ndio Chama, kwa sababu ya ile quality ambayo yuko nayo. Na faida ya Young Africans ni kuwa na wachezaji bora ambao wanatokea benchi wanaingia kwenye timu. Ndio maana hawa tunawaonya sisi. Na mimi nimekuwa nikiwakumbusha Young Africans.
Sawa sawa.
Ubora wenu huu msije mkajichanganya dirisha dogo mkaleta utoto. Mkaanza kuona mtu kama Chama, Chama anatakiwa awepo, lete mtu mwingine combative. Kama unavyoona Madrid.
Sawa sawa.
Rodrigo akikaa nje, Mbappe yuko ndani.
Yupo ndani.
Ndio Chama. Chama akikaa nje, Azizi yuko ndani. Pacome akikaa ndani, Chama yuko nje.
Chuma chuma hiyo.
Chuma chuma, so chuma chuma. Wanakwenda hawa, wanakwambia wana Yanga kaji we Fatuma. Ukigonga mlango mpaka ndani huko. Kwa sababu ya hiyo quality waliona. Wako kama jiwe Fatuma hao Young Africans.
Bora kusema kwenye matokeo haya wanaopata Yanga kila siku, matokeo ni mengi sana ambao wanapata uwanjani. Ni inahusiana na masuala ya wachezaji kuwa ni bora zaidi wengi.
Wana timu bora. Wana timu bora. Sasa hivi watu wanajificha, oh, hatukuona CAF Champions League. Tunazungumzia Young Africans NBC. NBC. Wana timu bora. Hawa NBC wana timu bora.
Yanga peke yao
Kwa maana ya sasa si ndio anaongoza ligi?
ndio wanaongoza.
Kwa alama moja nadhani mpaka Simba acheze mechi zake naye apate ushindi. Wana timu bora ya kuleta ushindani.
Yanga.
Yeah, hapa walipofikia ni ubora tu ambao unatofautisha Yanga na timu zingine. Na ndio maana mara nyingi kuzungumza Yanga mapungufu watu nashangaa. Tukikutana tena tuzungumzia bora mechi wamecheza hivi, mechi wamecheza vile, mechi ai wameshinda goli. Na ndio maana Yanga inapimwa na Yanga hiyo, itaja Yanga ya Gamondi, Yanga ya Sead Ramovic, si Yanga ya Mirudi, Yanga kwa Yanga, si ndio timu bora.
Kwa sasa hivi Yanga hii haina mpinzani.
Siwezi kuzungumza haina mpinzani kwa sababu ligi inaendelea, lakini inahitaji ipate mshindani kwa sababu yenyewe inashindana vizuri. Young Africans inabidi ipate mshindani.
Sawa sawa. Sasa Mzize goli 13. Kwako unamuonea wapi Mzize?
Ana nafasi kubwa ya kuwa mfungaji bora kwa sababu yuko kwenye timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi. Hata hivyo Yanga nao wana tatizo la nafasi. Jana nilikuwa na hesabu nafasi za kufunga zilikuwa karibu 17, wanafunga goli 4.
Yanga.
Nao wana shida kwenye namna ya kuzitumia nafasi wanazotengeneza. Kwa hivyo ukiangalia kwa spidi yao ya kucheza na namna ya timu zetu zilivyo sio shindani sana, sitaona ajabu kama Mzize anaweza kawa bora zaidi. Sitaona ajabu kama atakuwa mfungaji bora, sitaona ajabu kwa sababu kuna timu ambayo inampa nafasi ya kufunga, anaweza kutengeneza nafasi za kufunga zipo, na uwezo wa kufunga wanao, haikamatiki. Kwa hiyo una hofu gani na mtu ambaye anaweza kuwa na uwezo wa kufunga kwenye timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi? Sitaona ajabu. Lakini Mzize ni fahari yetu wa Tanzania.
Mzize.
Ni fahari yetu wa Tanzania. Tena kwa muda huu Yanga na Simba wote wamshangilie Mzize. Mzawa.
Kumbe.
Yanga na Simba wote tuungane kumshangilia Mzize.
Kwa maana
Hatuna mfungaji bora Mtanzania hapa muda mrefu kidogo, sio kama mnakumbuka.
ya nakumbuka.
Kwa sababu mara ya mwisho alikuwa Mayele. Mayele sio alikuwa na Ntibazonkiza. Sawa jamani. Baada ya hapo mwaka jana ndo yule Azizi.
Ndiyo.
Kwa Yanga na Simba waungane kumshabikia Mzize kama Mtanzania, fahari yetu. Waache kabisa kushabikia mastraika wao kutoka timu zingine, washabikie mzawa wao.
Mjadala wa kuhusiana na kocha wa Taifa Stars kusemekana kwamba alipo kwako limekaaje?
Kama ni kweli kocha wa Taifa Stars kibarua, sisi tuko na maumivu makubwa. Inasemekana kocha wa timu ya taifa alipwi. Haya ni maumivu. Hii ni fedheha. Hii ni aibu.
Sawa sawa.
Kocha wa taifa maana yake kibarua. Kama bodaboda. Ume request.
Anapewa hapa.
Mechi ndo ana request. Na hii maana yake mlipaji wa kocha wa timu ya taifa ni serikali.
Sawa sawa.
Maana yake watu wanaofanya kazi na kocha pengine hapa hatuelewi ni percent si ni nini. Kwa nini kocha asilipwe? Kocha huyu tumefuzu huyu AFCON.
Ndio.
Sasa unajiuliza kama kocha wetu wa timu ya taifa anasemekana halipwi. Yule Amrouche alikuwa na mkataba, huyu msaidizi wake alichukuliwa kama kibarua. Tunayo matatizo na kudharau maisha ya watu.
Anapewa posho.
Ndio maana sisi tunaendelea kutawaliwa na wakoloni mpaka tunakufa Afrika. Hii mambo kama ile kocha wa timu ya taifa ndio inasemekana halipwi, tunategemea nini?
Hiyo. Tiani.
Na wanamwambia asiseme. Yaani Afrika wewe unadhulumiwa afu usiseme. Kimya.
Kausha.
Na kuna watu hapa wanapenda hali hii. Alafu ndio mnataka tuheshimiwe. Tutalipa makocha kigeni. Pale sisi tuna mtu nafikiri ni mtu wa fiziki. Tuko naye kwenye timu ya taifa. Ni mgeni yule. Lazima atakuwa na mkataba mzuri tu wenye kuzingatia masharti.
Sawa sawa.
Lakini mzao hapo ndio unayosema inasemekana ni kitu kibaya. Kama kipo wachukue hatua haraka.
Na serikali ya Rais Samia inatusikia, inatufuatilia, ili wasilikubali hili.
Sawa.
Waulize haraka sana kocha wa timu ya taifa mkataba wake unatakiwa uwe wazi. Kocha wa timu ya taifa wa Kenya ni miongoni mwa makocha wanaolipwa zaidi Afrika. Kocha wa timu yetu ya taifa si mshahara wake hujui.
Ndio.
Kama mtu anaenda kufanya tambiko. Sisi kocha wa timu ya taifa mshahara wake kama mtu anaenda kufanya tambiko hujui. Kwa nini tuna shida ya kutokujua mshahara? Kwa wilaya tunajua mshahara wao si milioni 3.5 na kuendelea. Wakurugenzi wajua. Kwa nini kocha wa timu ya taifa hatujui hata mshahara wake?
Za ndani hizo.
Kama alipwi. Hii ni fedha, na akilipwa mshahara wake ujulikane. Kwa sababu mimi na hakika sisi hata kapewa gari yule.
Sawa.
Sasa kocha wa timu ya taifa sema ana gari, national team coach. Si ndio? Azunguke mikoani kuangalia wachezaji.
Sawa.
Sidhani mimi kama kapewa. Na sidhani kama anapewa hata zile routine fedha za kuzunguka zunguka. Sababu mimi namuonaga wewe kuona Morocco anazunguka mechi za mikoani. Maximo alikuwa anazunguka zamani.
Acha.
Ulikuwa mtoto ni wakati wa Messi Maximo.
Niko.
2008 huko shule. Ah, unakuta hajazaliwa huyu.
Nilikuwepo.
Wewe hajazaliwa huyu.
Nilikuwa nipo choice hapa.
Choice wapi bwana? Choice imeanza juzi hapa. Wote mlikuwa watoto nyinyi. Maximo alikuwa anazunguka mikoani kila mechi, mpaka mechi za ligi daraja ya tatu. La pili ngapi anazunguka. Wanamtafutia mpaka timu za maboresho.
Sasa.
Morocco umewahi kumuona wapi? Anajitokeza uwanja wa Taifa na kama mtazamaji.
Muone.
Na alikuwa sio hapa kwa sababu tunawachezaji mpaka nje, awe anazunguka kote anawezeshwa. Sasa kama mshahara anawezeshwa huko, yaani kulipa hapo kupeposha kwa safari. Kiukweli liko mapungufu kama haya unayosema na ukweli. Na kama sio ukweli, mbona kocha wetu huyu hatumuone kuzunguka mechi za mikoani akapewa nauli?
Sasa ndo hapo sasa.
Maana posho kuzunguka mikoani wachezaji bora anawapata wapi? Tunanielewa vizuri? Nilikuwa natazama mechi ya juzi wanacheza Tanzania Prisons dhidi ya JKT Tanzania.
Umeelewa?
Wako wachezaji mule wazuri tu unaona. Kocha ibidi awepo mechi kama zile. Sasa kama hii tu changamoto. Kwa kweli hilo linalosemekana kama lipo ni aibu na ni fedheha katika taifa. Huwezi kuwa na national team coach alipwi.
Eneo.
National team coach kibarua. Mgeni tu, unajua yule mgeni kamalizana na mkataba na sisi tangu mwezi wa 9 ndo kapata timu juzi.
Ndio.
Na ndio maana walikuwa wanaburuza miguu kweli kuzungumzia mkataba wake. Kama kweli alipwi. Haipendezi na ni vitu vya kuambiwa waache. Ni fedheha kwa kocha wa timu ya taifa kama alipwi.
Sawa.